Katika maisha haya muda ni muhimu sana. Muda ni muhimu wakati mwingine kuliko hata pesa, kwa sababu pesa unaweza ukapoteza ukaipata, lakini muda ukishaupoteza unaweza usiupate tena. Kwa lazima tuwe makini na muda, na ndio maana kama Wakristo Biblia inatutaka kuukomboa wakati. Jifunze kwa aina ya mtu ambaye unaukomboa wakati. Kuna mambo mengi sana yanatuchukulia muda ambayo hayakuwa na sababu ya kutuchukulia muda. Kumbuka, mambo mengi katika maisha si lazima yawe sio sahihi. Yanaweza kuwa sahihi, lakini si ya lazima. Kwa sio kila kitu ambacho kinatuchukulia muda ni kitu sahihi na cha lazima. Kwa muda ukiwa muhimu kwako, utakuwa na uwezo wa kupambanua mambo ambayo ni sahihi na ukachana nayo kwa sababu si ya lazima, na mambo ambayo ni sahihi lakini ni ya lazima, kwa sababu tunapoishi kwenye dunia hii hatuwezi kupata muda wa kufanya mambo ambayo si sahihi, mambo ambayo ni sahihi lakini si ya muhimu, na mambo ambayo ni sahihi nayo ni ya muhimu, kwamba yote tuyape muda. Hakuna muda wa namna hii. Mambo ambayo ni sahihi lakini si lazima, hata usipoyafanya hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kwa mfano, kuangalia mipira ya ligi, kuangalia tamthilia, kusoma kila habari kwenye mitandao ya kijamii, kucheza karata, kucheza bao, kwenda tu kupiga story kwa marafiki, ni mambo sahihi lakini si ya lazima. Kupiga simu zisizo na msingi, unamsalimia mtu mpaka unaanza kumuuliza habari ya kuku, wale kuku wanaendeleaje, ng'ombe wale wanaendeleaje, ile bustani vipi? Kupiga simu zisizo na msingi au kujibu message ambazo wakati mwingine hazina msingi. Sawa, ni vitu sahihi lakini sio vya lazima. Kwa lazima ujifunze kutunza muda kwa kufanya vitu sahihi ambavyo ni vya lazima. Vipe kipaumbele hivyo, vipe muda wako. Vile vitu ambavyo ni sahihi na vya lazima, tunapokuwa tunavipa muda na kipaumbele, lazima tupate matokeo na matunda. Kwa hiyo uwe mtu wa kukomboa wakati. Usiruhusu vipoteza muda kwenye maisha yako, na usiruhusu wapoteza muda kwenye maisha yako. Muda ni mali kuliko hata pesa. Pesa ukipoteza unaweza ukaipata, muda ukiupoteza inawezekana usiupate tena. Ndoto ulizo nazo na maono ulionayo yamefungwa kwenye muda. Wakati ni huu, saa ni hii. Barikiwa sana.